Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, Senator Miraj na Millie Odinga basi wameendelea kugombana huku Senator Miraj akituma video na kuweka nyimbo fulani hapo ya kumlenga Millie Odinga, na huku pia Millie Odinga basi akimchamba live na kumsomea na kumkashifu vikali na kumwambia kuwa basi yeye ndo anamkanyagia kwenye maendeleo yake, ambapo tunajua kuwa Senator Miraj basi alichaguliwa na kupitia chama cha UDA ama alikuwa nominated na kupitia chama cha UDA ambapo ni senator wa Mombasa. Na pia upande huu mwingine Millie Odinga tunajua ni coordinator wa chama cha UDA ama wa presidential coordinator, hivyo ndo anavyojiita mwenyewe ni presidential coordinator. So wote ni watu wa chama cha UDA. So anasema kuwa basi dili nyingi ambazo zinakuja Mombasa County ambazo ni apewe yeye Millie Odinga, basi Miraj ambaye ni senator anakanyagia dili hizo na hazimfikii, na basi ametoa video kumkashifu vikali na kumkanya na kumwambia kuwa yeye hamuogopi na akaweze kusimama vitu hivyo ambavyo anavifanya ama kumkanyagia kule, basi akaweze kuacha ili naye akaweze kuendelea. Maanake anasema ni kama anafurahia yeye kuendelea kuteseka ama kuendelea kuishi maisha ya chini, na ili hali dili zinakuja nyingi sana upande wa Mombasa County ambazo zingeshuka kwake yeye ambaye ni coordinator wa chama cha UDA ama wa presidential coordinator ukipenda, lakini hazimfikii. So amesema ya kuwa awachane kabisa na yeye, na kama dili zikija basi zikaweze kumfikia yeye direct, na awache kusema ya kuwa dili hizo haziwezi. Na hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe wangu mfikie Miraji Senator. Miraji Senator alipata kazi kwa nguvu zetu. Mheshimiwa Ruto asingepata 44%, asingepewa hiyo kazi. Ilikuwa ishaandikwa riski yake. Ilikuwa hakuna mtu atampinga. Na mimi hakuna siku nilisikia uchungu ati ampewa. Na nataka mkae mumuulize toka alipopata hiyo senator awaoneshe message. Kama kuna siku nishamuingilia inbox nikamwambia watoto wangu wana njaa, ama ninafungiwa nyumba, ama nina shida. Mimi Miraji huwa nishangaza sana. Miraji alitaka women rep, hana mbele hana nyuma. Mimi ndo nilimsimamia kura zake za women rep, yeye akiwa na tumbo la mimba. Nilikuwa namtakia mazuri kutoka kitambo, kwa sababu nilikuwa najua ni mtu. Mimi Miraji nilijiweka kando na yeye kitambo, kwa sababu nilikuja mjua alipokuwa ashapata. Mimi ni kinachonifanya paka nikatoa hii video. Namshangaa sana. Yeye ni senator, Mungu ashampa, yuwapata mshahara, yuwapewa tenda kila kona, kwa sababu yeye ni senator. Lakini pale mahali ninapopata mimi riski, Miraji yuaenda akanitilie guu. Oh, wajua mimi ndio senator, mimi ndio wana mjua Ruto, mimi ndio wana kana Ruto, ukimpa kazi yule, ukimfanyia atafurwa na kichwa. Sasa alikuwa Miraji atakopate wewe unione mimi nazilalika, ndio roho yako iwe safi. Huwa mwasikia raha sana mkisikia Millie wachekwa, anamfanyia siasa Ruto, hakuna kitu Ruto anipa. Kwa hiyo kama nataka watangazie kama mimi Ruto wanifanyia, mimi niko na watu wa Ruto behind the curtain. Na hakuna siku nitawaambia ni kina nani. Kwa sababu hata hii siku juzi nilipoenda State House kwenye futari, hakuna kiongozi wa Mombasa alinichukua akanipeleka. Nilienda State House kama mimi Mildred Odinga na mlinipata pale ndani. Na hamkujua ninaingia vipi. Hiyo ikawasumbua. Sikiza Miraji nikwambie, riski yako Mwenyezi Mungu alikupa. Sijui kwa nini wanichimba. Wacha wewe umpata, wala wewe na familia yako na marafiki zako. Mimi niko na watu nyuma ambao walimpigia kura Ruto, na kuna watu nyuma ambao mpaka sasa nataka wakampigie Ruto kura, kwa sababu mimi ndio niko mashinani na mimi ndio wananitegemea. Mheshimiwa Ruto wewe amekupatia 3 million.
Kwa sababu wabunge wa Mombasa ni wa ODM wamepatiwa pesa na wewe ukapewa. Miraji kupewa ile pesa hukupewa wewe ukale. Ulipewa ile pesa uite wa mama wa UDA kwa sababu wewe ni kiongozi wa UDA. Lakini ukatuonesha udikteta. Ukaenda ukachukua wanawake wako 400 ukaweka pale kwenye holi, ukatafuta kikundi chako cha familia yako ukakipa sufuria na meza na viti sijui ni 50 wala 70 kwa sababu ya malengo yako wewe. Sasa wewe Mwenyezi Mungu ashakupa. Wacha riziki kupitie kwa njia ya haramu. Mimi sina shida na wewe. Lakini mimi kwangu walitafuta ili rojo na utalii wa Miraji, manake sikuogopi. Mimi nitakwambia chenye nitakwambia, uende kwenye utaenda. Kama ni president ni wetu sote. Kama Ruto ni boss wako, mimi pia ni boss wangu mara mbili. Tena mimi ni boss wangu mara 100. Niko mashinani nafanya kazi ya Ruto mpaka leo na hajanipa kazi yoyote. Na hakuna siku nishatangaza nateseka na hujaniona kwa mlango wako. Na nakwambia mara ya mwisho Miraji, wachana na mimi. Na kama kweli wewe mwanamke kweli jasiri, mfanyie mamako. Mwenyezi Mungu ankupa, tafuta khairati yako ya kesho. Mfanyie mamako ambao ni pepo yako ya kesho. Mimi wewe hata ukienda ukanikanyaga wapi, weka kanyage. Pale waingia miti ingia Miraji. Si lolote mimi. Mimi si lolote, si chochote, lakini nakwambia pale waingia utanikuta. Na siogopi kurogwa mimi. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Na ningekuwa hizi dawa naziogopa, ungekuwa mnimaliza kitambo. Lakini Mungu naye ni nani? Zangu ile siku itafika, mtajua siku yangu ifika. Lakini si kwa mikono ya watu. Na Mwenyezi Mungu asikupe ukawa na kiburi. Umpewa pesa wewe na Mheshimiwa Ruto. Unaambiwa ukasaidie wa mama. Mishimboko yuko broad base. Mama Zamzam yuko broad base. Viongozi wengi Mombasa ni broad base. Wewe umpewa kwa sababu ya UDA. Unashindwa kumtafuta Afia Rama, unashindwa kumtafuta Fatuma Barayani, unashindwa kutafuta viongozi wa UDA. Kuna wamama chungu nzima wa UDA walia mpaka sasa, hawajui watashikwa na nani. Serikali ya broad base kweli, lakini kila mtu yavutia kwake. Kila mtu yuangalia nani mwenye effort ya kumtafutia kura ndio wamshika mkono. Wewe kama huwezi kusaidia wanawake wanamsaidia Ruto. Wewe huwezi kushika timu ya Ruto ambayo itakuja kumsupport Ruto 100%. Wajifanya wewe ni dikteta ati kwa sababu wewe ni senator. Wewe unapewa na Ruto na niambia ngitaka atakupa tumuone akupe. Si Ruto mbabako. Na Ruto wako wewe peke yako. Manake ankupa senator sasa nkituko. Kila mtu wewe kwako ngasia. Kama nkufanya Miraji, fanyia Jumadari. Jumadari ankufa na wewe from day one, una mbele una nyuma, hata gari ya kuzungukia una. Jumadari ulimfukuza kimbwa kinguruwe katika ofisi. Kibabu ulimtoa. Watu wote waliokufa nao watoa, wanitafuta mimi maneno ya lazima. Mimi natafuta riziki yangu ya watoto wangu na watu wangu wa nyuma. Pia waenda kwa mkubwa, waenda kumwambia huyu simfanyie, wajiita presidential coordinator. Shame on you. Mimi ninakaa na Ruto mara ngapi? Mingi kana Ruto kwa Sarai, wewe Miraji hukuwa. Wewe ulijua kama Ruto aniita? Hukuwa. Pambana na hali yako. Na kama ni Karen, mimi mtanikuta. Tena Miraji nakwambia utanikuta. Mimi sikuogopi, ufanye lolote, utumane, lakini ukweli nitakwambia, mind your fucking business. Hakuna siku mimi nishakuingilia katika laini yako. Na hakuna siku ushanikuta kwa mlango wako. Sio mahali mimi naenda kutafuta riski, wa mama wangu wapate riski, waenda wanikanyaga, ati wao mimi ndio niko na Ruto, Milly asifanyiwe, ni presidential coordinator. Una kichaa wewe. Wewe una kichaa na useneta wako. Sikujali mimi mama. Niangalie mara mbili mbili mimi Milly. Ni Mildred Odinga original. Jina la
Maadui ni sehemu ya maisha. Mi nipendwe na kila mtu, mi sio pesa bana. So it's fine, it's good, ina ni motivate, na watu wanaotusaidia mara nyingi ni maadui, na wasichojua wanatuamsha kwenye vitu vingi sana, kwa sababu leo hii ukinichamba mimi unahisi umenichamba, lakini kama kuna kitu cha ukweli mimi nitakifanyia kazi, alafu nita improve. Wewe utabaki tu kuwa mchambaji, mimi nitabaki kuwa napiga hatua. Kwa hiyo wakati wewe unakuwa unanichamba mimi kwamba haya, muone huyu sijui nini na nini, kwanza hiki na hiki na hiki, nitaangalia hiki na hiki. Of course sometimes labda anaongea vitu vya ukweli. Kwa hiyo hiki na hiki mimi napiga zangu hatua, naona acha nirekebishe, nikukomeshe. Kwa hiyo nakukomesha, mimi naenda mbele, wewe unabaki kuwa mchambaji. Maadui.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.